Mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambako chama cha Waislamu nchini SUPKEM kimeambia kamati ya Seneti inayochunguza vifo zaidi ya 200 huko Shakahola, kaunti ya Kilifi, kwamba serikali haina ruhusa ya kutoa utaratibu wa jinsi ambavyo makanisa yanatakiwa kuendesha shughuli zao kwenye maabari. Mwenyekiti wa SUPKEM nchini Hassan Ole Naado pia ameshauri kamati hiyo kutotoa mapendekezo yatakayoumiza uhuru wa dini humu nchini.
Chair and members, we call upon this committee not to make any legislative proposal that offend the letter and the spirit of our Constitution. Since it may be difficult and controversial to determine which religious preaching or teachings constitute extreme indoctrination and radicalization of followers, we propose that every religious umbrella organization to establish a caucus, or what you can actually call doctrinal committee.
Is there an institutional mechanism of SUPKEM that has dealt with where invariably you determined that there was radicalization practices by one or two instances?
That committee of ulama can say this one has gone outside, and if he is gone outside, what kind of punishments do you think we should recommend? Because assuming Paul Mackenzie has committed what we call religious crimes, his radicalization and teachings have killed many people. So what kind of punishment do you think should